E bana, safi kabisa. Mimi naitwa Captain Nyota, of course ni cheki Captain Nyota TV number moko. Sasa bana, story kubwa ambayo sasa hivi inaendelea ni kuhusiana na Tanzania na Kenya. Of course ni Willy Paul pamoja na Phina TZA Tanzania huko. Sasa Phina na Willy Paul wametangaza kuachia kazi ya pamoja. Ni collab, I mean vitu kama hivyo. Lakini tatizo limetokea kuonekana kwamba Watanzania hawajaridhika na Phina yeye kushirikishwa au kushirikisha Willy Paul kwenye hiyo collab bana. Watanzania wanasema kwamba huyo Willy Paul mwenyewe wa Kenya hawampendi, lakini pia kikubwa ni kwamba pia hawa Watanzania ni kwamba hawampendi Phina ama hawajataka uamuzi wa Phina kuimba na Willy Paul. Hii yote inatokana na sakata la Willy Paul alivyoanzisha way back mwaka jana na sakata la Diamond Platnumz pale kukorofisha nayo kwenye stage kwenye show ya Furaha City, vitu kama hivyo. Sasa bana, Willy Paul mwenyewe bana amekuja kuandika kupitia mitandao ya kijamii na kusema kwamba ndugu zangu Tanzania, msidanganywe eti nina chuki na nyinyi au wasanii wenu. Sisi sote mandugu and we need each other but what I won't allow ni dharau, kwamba yani ni sote bana ni mandugu na tunahitajiana, yani sote tunahitajiana. Ambacho hakitaki yeye ni kwamba hata kiruhusu ni dharau, vitu kama hivyo. Msanii wenu alikuja kuniletea dharau hapa home. Hapa anazungumzia Diamond akisema kwamba yes, Diamond alikuja kumletea madharau hapa Kenya, vitu kama hivyo, nikakataa na bado nitakataa tu. Akabadilisha story na kusema kuwa nawachukia Watanzania, mimi sina chuki na Watanzania, I love you all my brothers and sisters, I have a song with talented Phina dropping this week. Kwa hiyo bana, hiyo ngoma inakwenda kuachiliwa hii wiki bana, na ni Phina pamoja na Willy Paul. Sasa hichi kitu bana kimeleta gumzo kubwa sana baina ya Tanzania na Wakenya, mashabiki wa Kenya, washabiki wa Tanzania, mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, mashabiki wa muziki wa hapa Kenya. Wengi wakisema kwamba upande wa Kenya nahisi wengi wanasema kwamba Willy Paul anasimpia ama anawababaikia wa Tanzania bado still. Unaona bana, baada ya sakata Diamond bana, watu wakasema kwamba Willy Paul anatafuta tu kutrend vitu kama hivyo, atafuta gumzo na Watanzania vitu kama hivyo. Right now ni kwamba anaachia kazi na Phina, lakini Wakenya wanasema kwamba Willy Paul is still simping, anawasimpia Watanzania kuona kwamba yes, yeye kila saa ni kuwababaikia tu Watanzania. Haina noma kwa sababu ndo chachu ya muziki hii tunavyoona, lakini pia mimi nataka tupitie kwenye posti ya Phina mwenyewe binafsi. Alikuwa ameposti picha ya Willy Paul wakiwa wamepiga picha pamoja. I think hii itakuwa ni visualizer watakuwa wanachia pamoja, I don't know, sijui, tungoje tuone wiki hii itakuwaje. Lakini sasa kilicho na interest kubwa zaidi ni kuhusiana na gumzo linaloendelea kwenye comment section. Huyu hapa Otile Brown amekuja pale kusema kwamba Mad Fit Fire bana, usio bana, haina gavanga. Phina kaja akajibu busy. Lakini sasa kuna comment ya Juma Lokole. Unajua bana, Juma Lokole bana ni mmoja kati ya watu maarufu. Yes, I blue tick ndio hiyo hapo hivyo. Bora usitoe huu wimbo maana utapoteza muda wako msanii. Akacheka, Wakenya wenyewe hawampendi huyo uliyemshirikisha. Comment ya Juma Lokole hiyo ina maana gani hapa? Yaani kwamba anahisi kwamba yani Phina atakwenda kupoteza muda wake kwa kumshirikisha ama kushirikishwa na Willy Paul kwa sababu yeye anaona kwamba Wakenya hawampendi huyo Willy Paul, vitu kama hivyo. Mwingine anasema kwamba ambao tutamu unfollow Phina akitoa wimbo na huyu kenge, like hapa. Huyu ni Mtanzania bila shaka, anaitwa G Ma Voice, vitu kama hivyo. Phina anatuchukuliaje wabongo? Kama unaamini hiyo ngoma atasikiliza yeye na shoga mwenzake. Hey. Achia like hapa, tusonge mbele kabisa. Unfollow button. Huyu ni anaitwa Riot DC. Willy Haters button. Noma sana. Huyu si ndio alitusi Mondi akafanya akachukiwa for no good reason, mpumbavu tu na kiki za kijinga. Unfollow button next, sio bana. Phina na kuunfollow pumbavu zako. I am Ben Paul anasema kwamba my song, so amekuja kusupport bila shaka. Huyu ni msanii, so mwisho wa siku lazima aoneshe tu support, si ni msanii, lakini angekuwa shabiki vinginevyo tungeona mambo mengine hapa. Haina gavanga, siwezi nikajudge. Mwisho wa siku anajua yeye mwenyewe binafsi, angekuwa shabiki hapa angekuja comment nini, lakini Ben Paul amesema my song, sawa, haina vanga, but ni hiyo song ambayo iko kwa background ambayo inashabikia ni ya Otile Brown na Phina. Yes I, haina gavanga. Kama unaamini Phina ni matusi kibao sana. Hatumtaki huyo, si alionyesha dharau kwa Diamond Platnumz, ajue sisi wa Tanzania hatutaki ujinga, hatutaki kolabo na huyo. Hilo Willy Paul la nini sasa? Hilo Willy Paul la nini sasa? We, noma sana. Unfollow button next. Kusamehe Mradhi kidogo. Sawa, kusamehe nini sasa? Pozze is the best. Bila shaka watakuwa ni Mkenya. Alright, sasa toa huo wimbo kisha Watanzania tukuonyeshe vile tulivyomchukua huyo bata wako. Umesahau rekodi ya Tanzania tulivyokuwa tukiwashusha wasanii. Aulize wakina Malo Baraka the Prince. Sasa ni zamu yako ya utaview peke yako ya kuchoma mafuta bila kuambulia chochote, labda utaview peke yako na hao wakunywa wako. Yes, sasa hilo bana ndo sakata kubwa sasa hivi. Mashabiki wa Tanzania ama mashabiki pia wa Phina wanaonesha kukasirishwa na huu uamuzi wa kuona kwamba Phina anakwenda kuachia kazi na Willy Paul kutokea Kenya. Sijui itakuwaje. Sijui kama ni kweli watamunfollow, kwa sababu wajua sasa hivi ni kwamba watu wana umoja sana. Mashabiki wa Kenya, mashabiki wa Tanzania pia wana umoja. Yani kwamba Tanzania kivyao wao wana umoja. Wakisema kwamba yes, I support mtu fulani au tufanye kitu fulani, watakifanya. Wakenya pia nao wakisema kwamba tufanye kitu fulani, wanakifanya. Hainaga chenga hiyo, hainaga vanga kabisa. Kwa hiyo yes, ukija upande wa Kenya, by the way, wengine wanasema kwamba Willy Paul is simping. Sijui itakuwaje kwa sababu mwisho wa siku sasa hivi kuna huu mchakato ku support Kenyan music. Kwa hivyo mashabiki wa Kenya support Kenyan music, but sana sana sasa naona wanasema kwamba wana support Bien sio Willy Paul, kwa sababu Willy Paul amemzoea na drama nyingi. But yes, kunao wengi sana, idadi kubwa ya watu ambao wanasema kwamba pia support Willy Paul. Pozze pia afike ile sehemu ambayo yeye alisema kwamba mimi mkinisupport jamaa, mkisupport nitafika pale, au sio bana? Haina gavanga. Yes, I. So kuna hilo sakata sasa hivi, mchakato ni mingi sana kuona kwamba Bien anapata mass following pia. Big up sana kwa mashabiki wengi ambao wanasema kwamba mass following for Bien kwa ile respect ambayo alituonesha ama ambayo alitufanyia, alitupatia sisi wa Kenya, sisi wana Afrika Mashariki kule visiwani Zanzibar katika tuzo za Trace Awards. Kwa hivyo yes, kuna hiyo mass following ya Bien, na ni kweli tunaona kwamba kuna hiyo change ambayo Bien anaipata kutokana na following ambayo mashabiki wanaonesha kwa ile heshima ambayo yeye alitujengea. Binafsi mimi nafurahi kuona kwamba kuna hiyo mass following. Ni kitu kizuri sana kuona kwamba pia Wakenya wameamua na wakuamka kabisa kusupport Kenyan music, kusupport the real talents, kwa sababu gumzo ni kubwa sana huko. Wanasema Bien amewashinda akina Diamond, akina Marioo kwa alichokifanya kwenye live performance ya kwake huko visiwani Zanzibar. Wewe shabiki una maoni gani kuhusiana na sakata zima hili ambalo linaendelea hivi sasa la Willy Paul Phina, collab yao hiyo, lakini pia Bien kuona kwamba pia naye Bien anapata mass following na recognition ya dunia nzima kwa kile ambacho yeye alikifanya katika tuzo hizo? Nitupie comment ya kwako, comments nyingi sana. Sijui nizamie pale kwenye posti ya Willy Paul nione wanasemaje wa Kenya wenyewe binafsi, nione kama nitapita na comments kadhaa kwa kile ambacho kimeandikwa pale. Tumbili anasema kwamba na kesho tunaachilia CCTV footages za Mtanzania aliiba luku za Willy Paul za white ndo asiende kusupport Bahati. Kasipul is overworking. Sijamuelewa vizuri, lakini ujue kwamba Tumbili huyu hapa bana ni content creator, lakini pia huu ni comedian. Kwa hiyo usichukulie serious kwa kila kitu ambacho yeye atakwenda kupost, lakini inapaswa ufikirie vitu kama hivyo. Ungekuwa Bien tungeingilia kati, but Pozze tunajua drama zako, pambana na Watanzania kivyako. Bro alijaribu kuzima moto na petroli, sasa ni damage control mode on. Haina gavanga. Huyu msee huji-explain sana. Hii hapa bana, hizi ni comments kwenye posti ya Willy Paul baada ya yeye kuandika kwamba hanaga chuki na Watanzania. Kwa hiyo yes, watu wamekuja hapa comment, huyu msee huji-explain sana bro. Alright, kama unataka niruke mimba ya huyu dem nipe likes 5. Those TZ artists even get more views from Kenya. Pozze atoe hiyo ngoma, we will stream. Safi sana. Haina gavanga, likes 3. Niweke kingine. Bro, acha kubeg sana, kama hawataki waache. Wanadhani collaboration moja itatoa music ya Kenya. Haya bana. I said once na nitarudia tu, ndio madwanzi wanielewe. This guy bila clout ni irrelevant. Haina gavanga. Anyways, acha comment ya kwako kupitia sema comments. Kumbuka kwamba hii hapa ni Captain Nyota TV, unaicheki kupitia YouTube channel ya kwangu hapa. Mimi naitwa Captain Nyota, ni follow pia kupitia mitandao binafsi @CaptainNyotaTV, ni TikTok pale Captain Nyota TV, Instagram, Facebook, Vitu kama hivyo, Twitter, YouTube, Captain Nyota TV, Captain Nyota TV. Unyama ni mwingi sana. Let me see what do you think kupitia my comments. Tupatane baadaye kwenye story nyingine. For now, I'm out mzee.
Hey, yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.